Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele, na hiyo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Kiungo kimataifa wa Rwanda anayechezea Simba Sports Club almaarufu kama Wekundu wa Msimbazi, Haruna Hakizimana Niyonzima ameweka wazi kuwa anatarajia kusaini mkataba mpya wa miaka miwili na kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi mara baada ya mkataba wake wa zamani kufikia tamati mwisho wa msimu huu. Niyonzima alijiunga na Simba Sports Club akitokea Dar es Salaam Young Africans katika msimu wa 2017-2018. Akitua Simba Sports Club kwa kitita cha dola 60,000 ambazo zilikuwa ni sawa na shilingi milioni 120 za Kitanzania kwa wakati huo, pia akilipwa mshahara wa milioni 6 kwa mwezi ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Haruna Niyonzima amesema kuwa mkataba wake unaelekea kufikia ukingoni, lakini tayari mabosi wake wameonyesha nia ya kuendelea kuwa naye. Kocha ameniambia anahitaji kuona anabaki katika kikosi chake, jambo linaloungwa mkono na mabosi pia. Hivyo mara baada ya mkataba wangu wa sasa kumalizika, nitasaini mwingine. Mipango yangu ni kuongeza mkataba wa miaka miwili tu, kwani nimeshakaa sana Tanzania na sihitaji soka langu limalizikie hapa. Baada ya mkataba mpya nitakaoingia nao kumalizika, nitarejea nyumbani, alisema Haruna Niyonzima ambaye anaonekana kurejea kwenye kiwango chake cha juu katika usakataji wa kabumbu hapa Tanzania kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yakimkabili hapo awali. Hata hivyo, Haruna Niyonzima amesema kuwa anamshukuru kocha wake mkuu Patrick Aussems kwa kumpa nafasi ya kuonyesha matundu yake kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita kwenye mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam weekend hii. Niyonzima aliingia akitokea benchi kipindi cha pili akichukua nafasi ya Emmanuel Okwi, huku matokeo akiwa ni 1-1, hali iliyomfanya aingia akiwa na maelekezo ya mwalimu Patrick Aussems pamoja na moyo wa kujituma kutimiza majukumu yake licha ya kuwa na maumivu ya enka. Anasema kuwa siku ya Jumamosi ni siku ya historia kubwa ndani ya timu yetu. Namshukuru kocha kwa kuwa na imani na mimi, na baada ya kunipa nafasi kuingia dakika chache mbele nilipata maumivu ya enka, nikasema potelea pote, ni lazima nipambane kutimiza majukumu yangu. Lengo letu ni kuona tunafika hatua ya fainali. Hilo linawezekana hasa kwa namna kikosi chetu kilivyo. Tunaamini hatutawaangusha mashabiki wetu wa Simba ambao ni zaidi ya milioni 1 pamoja na taifa langu la Rwanda, alisema Haruna Niyonzima. Simba Sports Club imetinga hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kushinda mechi zake tatu alizocheza uwanja wa Taifa kwa kujikusanyia jumla ya mabao 6 kwenye hatua ya makundi, huku akiwa na pointi 9, kinara akiwa ni Al Ahly mwenye pointi 10. Hivyo wameweza kusonga mbele wote wawili, Al Ahly pamoja na Simba Sports Club. Wakati huo huo, Simba imeweza kupewa kitita cha shilingi milioni 50 na wadhamini wao wa SportPesa, ambapo ni kama bonasi ya kutinga katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya CAF Champions League. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.